Yes, ebana, safari ya mabingwa wa nchi Simba Sports Club katika ligi ya mabingwa barani Afrika imefikia kikomo katika hatua hii ya robo fainali mara baada ya kusukumizwa nje kwa aggregate ya mabao 4-3 dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea pale nchini Afrika Kusini. Ulikuwa ni mchezo ambao Simba alikuwa na fursa ya kupata idadi ya mabao mengi ambayo angeweza kumsaidia kutinga katika hatua ya nusu fainali, lakini haikuwa hivyo kutokana na jinsi ambavyo mchezo ulikuwepo. Pongezi sana kwa wachezaji wa Simba ambao walifight. Hakuna watu ambao walidhani ama waliamini katika nchi nyingine kwamba Simba anaweza kupata ushindi katika mchezo huu kutokana na aina ya game ambayo alicheza katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo wamekuja na game plan tofauti kabisa leo, tukaiona Simba ambayo imekuja kutafuta zaidi matokeo kuliko kucheza mpira wenyewe, na mwisho wa siku wakapata nafasi ambazo walizitumia zikawa nafasi tatu na hazikutosha kuweza kuwasogeza katika hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali. Baada ya mchezo tu kumalizika, watu wengi wametaka kusikiliza baadhi ya kauli za watu maarufu ambao wameanikiza, wamehamasisha mchezo huu, akiwemo ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ambaye yeye mwanzoni alitoa udhuru kutokana na kupata msiba wa bibi yake, na alisema ataelekea kule mkoani Dodoma ambapo atakwenda kwa ajili ya maziko ya bibi yake mzazi. Kwa hivyo baada ya mchezo kumalizika, Manara amekuja na ujumbe kwa wanasimba mara baada ya timu hiyo kusukumizwa nje katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika ujumbe wake huo, Manara ameanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuandika alhamdulillah, kisha akaongeza kwamba riziki haikuwa upande wetu, na mwishoni akamaliza kwa kusema insha Allah msimu ujao tutakuwa bora zaidi. Ndio ujumbe mfupi huo wa Haji Sunday Manara mara baada ya mchezo tu kuweza kumalizika. Nafikiri wana Simba pia wamedondoka comments zao hapo chini, baadhi wakipongeza Simba kwa kupata matokeo yao ya ushindi wa mabao matatu, lakini pia baadhi wakinyosha vidole kwa baadhi ya wachezaji, wengine wakilaumu kwa namna ambavyo Simba wameonekana kucheza kwenye siku ya leo. Ukiangalia kwenye dakika 90 ambazo zimeweza kuchezwa, Simba alikuwa na nafasi kama nilivyotangulia awali kusema, na nafasi katika kipindi cha kwanza almost nafasi tatu ambazo zilikuwa ni clear chances, lakini Simba aliweza kuziconvert nafasi moja tu na ikawa goli, na hapo ndipo watu ambapo walianza kukata tamaa baada ya nafasi zile za kipindi cha kwanza kushindwa kupatikana na kuwa magoli. Kwa hiyo changamoto ikaja zaidi katika kipindi cha pili, watu wakiamini bado fursa ipo na nafasi walizitengeneza, japo kuna sehemu ambazo zilionekana katika maeneo ambayo yalikuwa ni ya kumalizia kulikuwa na changamoto. Kwanza walikuwa wanalazimisha kupiga mipira ya crosses, na crosses ambazo zilikuwa zinaishia kwenye vichwa vya mabeki wa Kaizer Chiefs. Ukiangalia katika magoli yote ambayo Simba wamefunga hayajatokana na crosses ambazo leo walipiga nyingi sana, hasa kutokea upande wa Shomari Kapombe ambaye alikuwa anapiga majalo nyingi sana kule, lakini zilikuwa zinaishia kwa mabeki wa Kaizer Chiefs. Kwa hivyo njia ambayo Simba walipata nafasi leo ilikuwa ni pasi za mpenyezo, penetration passes, na kama tunakumbuka kipindi cha kwanza goli ambalo John Raphael Bocco alifunga ilikuwa ni nafasi ambayo Chama alitengeneza, lakini haikuwa ni cross, bali ilikuwa tu ni mpira ambao alijaribu kupenetrate na ukapita kwa John Bocco akaweza kufunga. Lakini bao pia ambalo John Raphael Bocco alilikosa dakika kadhaa zilizofuata ilikuwa ni goli ambalo ni nafasi ambayo Morrison alitengeneza kwa penetration pass na ikamfikia John Bocco akapiga na goalkeeper wa Kaizer akaweza kuicheza. Kipindi cha pili pia tumeona katika magoli ambayo Simba waliweza kufunga, pasi ya Miquissone ikamkuta John Bocco katika eneo la hatari akaweza kufunga bao la tatu. Ilikuwa sio cross ya juu kama zile ambazo Simba walikuwa wanazicheza, bali ilikuwa ni cross tu ya chini ambayo ilifanya deflection kwa beki wa Kaizer Chiefs na John akaweza kuikutia. Kwa hiyo nafasi kama hizo ndizo ambazo pengine Simba walitakiwa kuzitengeneza zaidi, lakini basically walikuwa wanapiga cross sana, kama nilivyosema upande wa Shomari walikuwa wanapiga cross nyingi sana ambazo zilikuwa zinaishia kwenye vichwa vya wachezaji wa Kaizer Chiefs. Lakini all in all Simba wanahitaji pongezi kubwa sana na pengine hii inatoa alert gani? Inatoa kwamba kwenye mchezo wa kwanza makosa makubwa yaliweza kufanyika. Kwenye analysis ya mchezo ule uliopita mara baada ya Simba kufungwa mabao 4, mimi nilizungumza hapa nikasema mwalimu Didi Gomes da Rosa baada ya Kuruhusu idadi ya mabao mawili katika uwanja wa away, ilibidi kipindi cha pili aje na strategy ya kujilinda zaidi na kuweza kuingiza kiungo mkabaji nilimtaja Erasto Edward Nyoni ama Mzamiru Yasin Selemba katika kuhakikisha hawaruhusu idadi nyingine ya mabao kabisa baada ya kuruhusu mabao mawili katika kipindi cha kwanza. Sasa leo napata matumaini kwenye kauli ile ambayo niliweza kuisema, kwa sababu endapo Simba angeruhusu mabao mawili na aggregate aliyopata hivi leo, basi angekwenda katika hatua ya nusu fainali, lakini makosa ya mchezo uliopita ndiyo ambayo yamewahukumu Simba katika mchezo wa leo kutokana na aina ya makosa ambayo waliyafanya katika kipindi cha kwanza. Kwa hivyo nafikiri watakaa chini na kujifunza aina ya mchezo huu. Ukiangalia kwenye overall, Simba katika msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye mechi 11 na hii ya 12 ambayo amecheza, ni michezo ambayo ameruhusu idadi ya mabao manne ama idadi ya bao zaidi ya moja kwenye mchezo mmoja tu, na ulikuwa ni mchezo wa nusu wa robo finali, I mean, dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kuanzia msimu ulivyoanza mpaka kufika hatua ya robo finali, Simba alikuwa ni moja kati ya vikosi ambavyo ni imara zaidi, lakini unapoelekea katika hatua hizi hauhitaji sometimes kuwa na kikosi ambacho ni imara, ila unahitaji tactics za kuweza kucheza aina za michezo hiyo. Kwa hiyo unakwenda kwenye kikosi ambacho kitakwenda kucheza mchezo wa mtoano, sio mchezo wa kutafuta alama, kwa sababu ingekuwa ni mambo ya alama basi pengine Simba angejikusanyia alama tatu na Kaizer Chiefs angechukua alama zake tatu. Tofauti ingekuwa Kaizer anachukua magoli 4, Simba anachukua magoli 3, lakini alama zote ni tatu. Lakini hapa sio mchezo wa kutafuta alama, bali ni mchezo wa kutafuta kuqualify, na hivyo mbinu za kuelekea kwenye michezo hiyo ni mbinu za tofauti kabisa. Na hapa tunashuhudia kwamba katika michezo ambayo imechezwa leo tumeshuhudia pia Al Ahly akiqualify kuelekea hatua ya nusu finali baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na hii inakupa alert gani? Timu zote ambazo zimetoka nafasi ya pili ndizo ambazo zimesonga mbele na kuelekea katika hatua ya nusu finali. Na wazungumzia Al Ahly ambao walimaliza chini ya Simba wakiwa nafasi ya pili, lakini pia Kaizer Chiefs wakimaliza chini ya Wydad Casablanca, nao wanafuzu na kuelekea katika hatua ya nusu finali. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba mbinu za kucheza hatua za makundi sio mbinu ambazo zinatumika kwenye kucheza hatua ya mtoano ama hatua ya robo finali katika ligi hii ya mabingwa barani Afrika. Kwa hivyo hatuko kuelezea sana makosa ambayo yalifanyika kwa sababu mchezo umesha kumalizika, na msemo mzuri ambao mimi napenda kuutumia, haina haja ya kukunja ngumi wakati ambapo pambano limekwisha kumalizika. Inabidi Simba waongeze tu efforts katika misimu inayokuja kuhakikisha kwamba wanaweza kufika katika hatua ya nusu fainali pamoja na fainali. Kwenye wiki kadhaa zilizopita, bosi wa Simba Mohamed Dewji alitweet kwamba alikuwa na mpango wa kununua Ferrari pamoja na Rolls Royce, lakini akaahirisha na ana plan kuweza kuongeza uwekezaji zaidi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa basi, mara baada ya Simba kuweza kusukumwa nje katika michuano hii, nafikiri ni fursa sasa kwa wawekezaji wa Simba kuangalia maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kuifanya Simba iweze kufanya vizuri zaidi katika msimu unaokuja. Ukiangalia Simba hii imefanya vizuri kuliko Simba ile ambayo ilifika robo finali ikacheza na TP Mazembe, lakini Simba ile ilikuwa ina changamoto kadhaa endapo kwenye eneo la ulinzi pamoja na tactics za mwalimu ambaye alikuwepo kipindi kile Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe. Lakini Simba hii imekuja na tactics ambazo ni tofauti na aina ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza katika eneo la ulinzi, except mchezo mmoja tu wa bahati mbaya ambao mwalimu alienda na tactics zile zile ambazo alicheza nazo kwenye hatua ya makundi, ukaifanya Simba iweze kuconcede mabao 4-0. Sasa Mohamed Dewji anaanzia wapi katika kurekebisha kikosi hiki cha Simba ambacho kinatakiwa kufika pengine hatua ya nusu finali ama kufika hatua ya finali? Ukiangalia pengine kuboresha tu idadi ya wachezaji mmoja au wawili ambao watakuja kuleta tofauti katika kikosi cha Simba, sio kusajili tena multiple players ama wachezaji wengi wakaja kuleta changamoto kwa mwalimu na kushindwa kujua jinsi gani ambavyo wapange wachezaji wake, na hivyo kuongeza mbinu tu za mwalimu na Jinsi gani ambavyo wanaweza kuboresha baadhi ya maeneo ya wachezaji ambao wanacheza katika kikosi cha Simba. Hayo ni ya kwangu, wewe ya kwako sijui ni yapi? Baada ya Simba kusukumizwa nje kwenye michuano hii, unahisi Mohamed Dewji, bodi ya wakurugenzi iongeze nguvu wapi katika kikosi?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.